Na mfasiri wa lugha ya ishara ni Flora Atieno.
Twende kazi. Hakimu Mkuu wa Makadara Monica Kivuti amefariki. Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza hilo.
Aliaga dunia kutokana na majeraha aliyopata kwenye kisa cha kupigwa risasi kilichomhusisha afisa mkuu wa polisi siku ya Alhamisi.
Rose Wangoi analifungua jamvi letu kwa taarifa hii ya tanzia Jumamosi hii.
Hakimu Monica Kivuti alipigwa risasi kifuani na mshukiwa akiwa ni Inspekta Mkuu Samson Kipchirchir Kipruto, OCS wa kituo cha polisi cha Londiani, wakati wa kikao kizito katika mahakama ya Makadara, Nairobi. Hakimu Kivuti alifariki leo katika hospitali ya Nairobi alikohamishwa kwa uangalizi maalum baada ya kisa hicho cha kwanza kuwahi kushuhudiwa nchini. Hakimu huyo alipigwa risasi Alhamisi alasiri katika mahakama ya sheria ya Makadara baada ya kutoa uamuzi katika kesi iliyomhusisha mke wa polisi. Kulingana na polisi, Inspekta Mkuu Kipruto aliingia kwa nguvu mahakamani na kumfyatulia risasi hakimu baada ya mahakama kuamua kwamba mkewe azuiliwe kwa kukiuka masharti ya dhamana. Mke wa afisa huyo alishtakiwa katika kesi ya kujipatia pesa kwa njia ya uongo shilingi milioni 2.9. Maofisa wa polisi walijibu mara moja, huku mmoja wao akimpiga risasi Kipruto na kumuua papo hapo. Hakimu Kivuti alikimbizwa katika hospitali ya Metropolitan na baadaye kuhamishwa Nairobi Hospital ambako alifariki siku ya Ijumaa. Ombi la dharaka la damu lilitolewa ili kuokoa maisha yake. Familia yake ilisema mwili huo ulihamishwa hadi Living Roll Home. Mahakama imesema itaimarisha hatua za usalama na imewahakikishia wafanyikazi wa mahakama na watumiaji wengine wa mahakama usalama wao. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga na Jaji Mkuu Martha Koome wamekiomboleza kifo cha hakimu mkuu wa Makadara Monica Kivuti. Vilevile, mwenyekiti wa chama cha wanasheria wa Kenya tawi la Nairobi Eric Kivuva pia aliipa pole familia na marafiki wa Kivuva na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike kuhusu hali ya kufariki kwake. Rose Wangoi, NTV.